So Nairobi kuna kienyeji kweli?
Sidhani.
Nairobi hakuna madem
Ni mabroiler.
Tunaongea na Stevo Simple Boy. Stand by msikilizaji.
Hizi wanaita mzee wa Matulinga.
Ah! Hii Matulinga kwanza, tukianzia na Matulinga, eh?
Eh,
Unajua maana ya Matulinga ama utufahamishe hii Matulinga inamaanisha nini?
Matulinga kuna maana mbili. Mara ya kwanza kulikuwa na msanii mkongwe mwenye kuwa namfuatilia zaidi, Professor J.
Professor J. Eh.
So akanipatia hiyo taji, ikasema saa Matulinga, unajua Matulinga,
Oh, yeye mwenyewe ndo alikupa? Eh.
watu walikuwa wamesema Professor J amezama, si ndio?
Ah, yeye alikuwa anajiita mzee wa Mitulinga.
Akazama. Sasa akasema mbona asizae mtoto mdogo?
Ehe.
Akuja alipue jina.
Ah. Kwa hivyo Professor J ndo alikupa ama wewe ulitembea na jina?
Ilisema na jina.
Ulisema bwana acha nimwakilishe Professor J.
Yeah.
Oh, kwa hivyo Mitulinga ama Matulinga, tuseme umerithi kutoka kwa Professor J.
Yeah.
Professor J hajazama lakini ametulia.
Yupo ametulia, lakini namheshimu, yeye ni baba yangu.
Yes.
Kama ulikuwa nafuatilia kuanzia zamani, mihadarati nini nini.
Ah.
So alikuwa nafuata nyayo zake.
Ah. Oh, history ya mihadarati by the way amekuwa pia akihamasisha jamii sana kupitia muziki wa hip hop.
Na naam.
Ah, kwa hivyo wewe tuseme role model wako wa miaka mingi amekuwa ni Professor J.
Yeah.
Unafahamu kwamba amekuwa hajisikii vizuri, amekuwa mgonjwa?
Yani nafahamu kabisa.
Aha. Na labda ushajaribu kumfikia ama kujaribu kuconnect na Professor J ambaye ni idol wako?
Yeah, kumfikia ndo ni shida.
Eh.
Yeah, lakini
Nataka nikupangie safari tuende Tanzania, mimi nikupeleke moja kwa moja paka kwake kwenda kumpa pole na pia kumpatia moyo.
naam.
Unaona itakuwaje?
Itakuwa fresh.
Si ndio eh?
Yeah.
Anyway, karibu.
Nashukuru sana.
Napenda muonekano wako mjomba. Da, siku hizi unatutishia sana na muonekano bro.
Nashukuru. Unajua kenye tu wajui ni kwamba sanaa si kuimba peke yake.
Eh.
Sanaa kuna vitu mingi yaani unaweza fanya.
Ndio.
So watu wengi wamezama kwa kuimba peke yake. So mimi nikamwacha ni si kuimba peke yake, wacha pia nifanye pia nifanye fashion na nini na nifanyaje?
Fashion.
content.
Content.
Ah, okay. So ukiamka asubuhi ni wewe mwenyewe unachagua cha kuvaa ama design, unampigia simu design unamwambia leo nivae vipi?
Design anapanga, design wangu anaitwa Kenyan Raw.
Okay, ah, anafanya kazi nzuri.
Yeah, huwa ananisaidia.
So ukienda interview ama hata ukiwa nini lazima umuulize.
Nimuulize kwa baba kuna yenye kuko vipi?
Ehe.
Labda kama ameenda safari anasema Steve leo nimeshikana, vaa hivi na vaa na hii.
Ah. Kuna wakati nimeona umeweka nywele bandia. Madreadlocks yale mabandia bandia zile. Nini ilikufanya ukasema bwana acha niweke hizi nywele za ambazo ni bandia?
Unajua vile nimesema, sasa niko na team, niko na Kenyan Raw na pia niko na barber shop.
Ah.
Yeah, barber shop anajua ni style gani Steve nayo atakuwa nayo.
Ataua.
Yeah.
Ah. Ah, lakini umewakilisha vizuri sana.
Nashukuru sana.
Tulikuwa tunaongea hapa na DJ Flash. DJ Flash, hebu nidescribe the new Stevo Simple Boy tangu awe na Machabe. Vitu gani ambavyo umeona yani vimeimprove na amekuwa mzuri zaidi?
Yeah, amekuwa sana consistent, eh?
Aha.
Unajua wasanii wengi chenye huwa kinawasumbua sana ni kufa moyo.
Yeah.
Steve amepitia mambo mengi, management imekuwa ikimwangusha, bado anaanguka anasimama.
Yeah.
Kuna wakati pia ulikuwa una shida za kulipia hata rent, nyumba au ku give up.
Yeah.
Nafikiri kuto give up ndio imekuwa ime stand out sana kwa Steve Simple Boy.
Yeah. Alafu siku hizi unajiexpress zaidi.
Unajua kitambo walikuwa sema kama ni msanii niketi kwa nyumba siongee na mashabiki. Unaona, kama kuna show ama kuna deal tunaenda. Lakini sasa hii na interact na mashabiki.
Ah.
Mashabiki wanasema Steve tuko pamoja na wewe.
Kingine ambacho nimependa na wewe ni kwamba wewe unapigia, kama ni presenter unampigia mwenyewe. Mpigia mzazi, mambo vipi mzazi?
Yeah.
Naomba kuja kwenye interview.
Hata si interview.
Unachukua ama pia hata ukiwa na muziki.
Hata si interview. Saa zingine naona mzazi leo wacha leo nimsalimie mzazi nijue ako vipi.
Eh. Ya, hiyo kujulia hali ni jambo jema sana.
Yeah.
Yeah.
Inakufanya una stand out.
Ana utu. Unajali pia watu yani.
Hivi karibuni, nafikiri wakati ambao ulikuwa na kipindi kigumu, Salasya alijitokeza na kulipia rent, alikulipia rent na kununulia vitu vya nyumba, eh?
Yeah, alilipia.
Is he still doing that ama ilikuwa ni ya msimu tu?
Okay, kwa sasa hivi nimejaribu kumpigia, ingefaa tukutane na mimi na Salasya, lakini bado ameshikana.
Ah.
Lakini tutapanga.
Anafaa kutimiza ahadi ama alikuwa ni anakulipia? Yeye mpango wake wewe na yeye ilikuwa ni gani?
Okay, mpango yake alikuwa amesema ananilipia rent mwezi 3.
Ilipita, alilipia.
Hiyo ishapita, alafu akasema
Alilipia lakini.
kwamba atanijengea nyumba ushago.
Oh.
Yeah.
So hiyo nyumba ya ushago ameijenga?
Bado ndo tunajaribu kumleta karibu tuone mpango kuliendaje. Na pia miradi kadhaa ambayo pia tunaweza shirikiana mimi na yeye tujue.
Ah. Ah. Lakini alikufanyia shopping ya nyumba.
Alifanya shopping nyumba.
Alifanya kitu kizuri sana.
Naam.
Ni miongoni mwa wale waheshimiwa ambao pia niliona kwamba alipendezwa na kazi yako na aliona unapitia kitu kigumu na akajitokeza kukusaidia. So unachosubiri kutoka kwake ni hiyo nyumba ambayo alikuwa akujengea.
Naam. Hata kama si nyumba, kama atajengea nyumba, basi pia niko na miradi mingi ambayo tunaweza, yeah.
Mkafanya pamoja. Ah. Lakini naamini kwamba sasa hivi wewe jina lako limekuwa sana kiasi cha kwamba unaweza ingiza hela ukajijengea mwenyewe.
Yeah.
I believe so. You have the potential.
Yeah, you mean.
Wewe ni msanii mkubwa ambaye sasa hivi wewe si msanii chipukizi anymore.
Yeah.
Wewe ni brand. Stevo Simple Boy is a brand ambayo inaweza kujisimamia yenyewe.
Naam. Naam.
So shout out for that mazee. Kile ambacho Stevo Simple Boy anahitaji ni support. Hii ni introduction tu, hatujaanza kazi. Kwa hivyo tunarudi baadaye kwa ajili ya mahojiano na tunapiga story zaidi na Simple Boy. Sasa hivi katika ujio wako mpya kuna vitu vingi ambavyo vimechangia wewe kuweza kuchange na kuwa imara. Nini ambao unafikiri kwamba ilikuwa inakurudisha nyuma kitambo?
Naam. Kitambo kwanza najua maktaba nilikuwa imenifunga.
Maktaba ukimaanishaje?
Kusign contract.
Oh, mikataba.
Yeah.
Oh, mikataba ilikuwa imekufunga.
Yeah.
Aha.
So sasa unaona mabadiliko.
Okay.
Sasa inaweza fanya kitu mimi nataka. Nikipenda niongee na mafans naongea.
Okay.
Nikipenda niende wapi, yani niko free.
Okay. Kuna watu ambao walijitokeza wakupatia ushauri kwamba uanze kuigiza, wengine wakwambia uanze content creation.
Yeah. Yeah.
Ulifikia wapi na hilo?
Kwanza Obinna sasa ni rafiki yetu.
Aha.
Rafiki yangu, rafiki yetu sana, tunaongea na yeye.
Aha.
Unajua sikumuelewa. Unajua kuna content na comedy. So unajua mimi siwezi kuwa fanya comedy nichekeshe watu for 2 hours.
Okay. Hawezi.
Siwezi.
Aha.
Lakini watu hupenda sana simu zangu, mavazi yangu na kila kitu yangu kile vile mimi nafanya.
Aha. Aha. Yaani hivyo ndio uko naturally, sio kwamba ati unaigiza.
Yeah. Yeah.
So huwezi kuigiza.
Yeah. So watu wanapenda Steve apart from kuingia studio huwa anafanya nini?
You can only be yourself. Ah. So hilo swala la kwamba uanze kufanya content creation, naoni kwamba lilikuwa wazo ambalo labda ungelifanyia kazi, labda kwanza kutengeneza content yako ambayo utakuwa unaiweka labda kwenye mtandao wako na labda ikuzidishie kipato na ufuasi.
Kwa sasa hivi niko na YouTube mbili.
Aha.
YouTube ya kwanza ni Stevo Simple Boy 8, hiyo ni ya muziki peke yake. Alafu kuna nyingine inaitwa Cinema za Stevo Simple Boy.
Oh. Kwa hivyo hapo sasa ndio unaweka content.
Yeah.
Umeshaanza?
Nishaanza.
Ah.
Yeah.
Okay, so unafanya nini katika hiyo channel?
Content tuseme kama nime shoot video behind the scene naweka hapo.
Ah.
Na vitu vingi vingi tunaweka hapo.
Ah, okay. Hiyo ni vizuri, inasaidia sana katika kuweza kujenga ama
Kabisa. Itasaidia sana kwanza misemo yako. Wakumbushe watu una misemo mingi ndio manake
Mingi zimekuwa mingi, ndio maana
Nini ina inspire misemo yako?
unajua tuseme mimi Mungu ananipenda.
Aha.
Yani kile kitu nikisema ina go viral.
na trend. Kama gani gani unapenda sana kutumia?
Zote yani sema
Hebu zipitie kadhaa kama mbili tatu.
kuna hiyo ndio manake kuna welo welo, kuna freshi barida,
Eh.
kuna guda guda,
Eh.
mwake mwake, maokoto.
Eh.
Kuna wakati ulikuwa hapo ukasema Tuva akakuuliza una mtu ukasema uko singoli.
Kwa sasa unajua masuala ya malavidavi nimechorea.
Eh.
Bado uko singoli.
Oh.
Niko singoli.
Eh.
Okay, sijakataa.
Ngoja, uko single kabisa sasa hivi?
Niko single.
Yaani hujafikiria kabisa kupata msaidizi?
Si sahi paka nimepiga break paka siku ya ndoa.
Eh.
Unajua sahii kwa mfano wacha kuna msemo napenda kusemanga, kuna pundamilia na punda. Alafu kuna samaki wa kupakwa na wa kupikwa.
Unamaanishaje kusema hivyo? Punda milia na punda, samaki wa kupakwa na kupikwa.
Hapa namaanisha hapa kuna mabinti wawili.
Kwamba
Kuna yule amerembeka, amepaka makeup, akona kila kitu. Huyo kila mtu atapendezwa na yeye.
Kwa sababu amejipodoa.
Akona makeup.
Ameongeza.
Lakini kuna yule binti ambao kienyeji watu wanamdharau kwamba hawezi fuata mwanaume.
Kienyeji.
Lakini sasa ukimchumbia na mweke kwa ndoa, ataweka ndoa yake ikuwe imara.
Sasa wewe unapenda kienyeji ama unapenda hao mademo mjini?
Mademu wa makeup.
Kienyeji.
Unapenda kienyeji? Kwa hivyo ukitaka kuoa utatafuta kienyeji.
Lakini sasa unajua kuna watu wajui kwamba hii story ya girlfriend na boyfriend haiko kwa Biblia. Ni watu tu wamejiwekea.
Si uchumba kuchumbiana. Si lazima, huwezi kuwa na mke kabla hujamchumbia.
Okay, si ati okay unaweza mchumbia lakini si ati anakuja sleepover kwako.
Oh, kwa hivyo tuseme wewe mambo ya kusleep over ndio hutaki.
Hakuna.
Yaani tuseme hutaki ngono kabla ya ndoa.
Yeah. Kama ni mzazi unataka binti, enda kwao uongee na wazazi wake. Pia kubali pia kuja binti mwenyewe pia kuja ongea na wazazi wako. Mkae chini muwe pamoja.
Kwa hivyo wewe tuseme saa hizi ukitaka mke, sheria ya kwanza kwanza ni kienyeji. Lazima awe kienyeji. Kitu kinachofanya demu jue huyu ni kienyeji ni kama nini kwa mfano?
Tabia zake bila nanyenyekea. Unajua kuna okay ndio kuna leo wanaficha siri. Kama
Pundamilia hao. Samaki wa kupaka.
lakini kama ako mkweli na anamcha Mungu atakupenda.
So, Nairobi kuna kienyeji kweli?
Sidhani.
Nairobi hakuna mademu
Ni mabroiler.
Ngoja, Nairobi ni mabroiler.
Broiler.
Okay, so
Nei, kumbuka ile ngoma ya Nei. Nei alisema unatongoza dem leo na gishi nese leo.
Umesikia? Unatongoza leo leo.
Dem leo, alafu gishi nese leo.
Kila kitu unamaliza leo leo. Hiyo wewe hutaki. So ukitaka kuoa utaenda kienyeji, utaenda utatafuta huko mjini, vijijini. Sema kama wapi wewe unafikiri utaenda mkoa gani?
Mkoto yote tu, mkoa yote yote tu.
Lakini ukiangalia ni mkoa gani yani unaona hapa nikienda,
utakosa.
yaani kuna sifa ya vienyeji wazuri wengi sana. Mkoa upi?
Ujaluoni.
Sifa ya wasichana wa Kijaluo vienyeji wa Ujaluoni ni?
Wanametameta, wanajua kulima, wanajua kutunza ndoa.
I say. Kwa hivyo wewe mambo ya pundamilia hutaki.
Yes, taki.
Na umesema kwamba kwa Biblia hakuna mambo ya dating ya girlfriend and boyfriend.
Hakuna.
Ni uchukue mke umuoe. Hii ni kumaanisha kwamba wewe hauzini kabisa, haufanyi mapenzi ya nje ya ndoa.
Ndio kuna hapo awali ndio nilikuwa nimetereza, sijakataa, lakini sasa hii nimerudi yule Stevo Simple Boy wa kitambo.
Sasa hii ni Stevo Simple Boy tofauti. Hey, ladies and gentlemen. Habari ndio hiyo. Stevo Simple Boy amesema atatafuta demu kienyeji. Hataki hawa mademu wa Nairobi.
Amesema Nairobi hawako.
Ni msanii ambaye ana uwezo sana, na kitu kimoja ambacho nitazungumza tu kwa wewe ambao unaofahamu ni kwamba Machabe tokea aanze kufanya kazi na Simple Boy ni kwamba umeona kwamba kuna utofauti mkubwa sana katika mafanikio ya sanaa ya Stevo Simple Boy. Amekuwa amenawiri zaidi, na hii inatokana pia na juhudi ambazo ameziweka Machabe. Na kama ulivyosikia ni kwamba kuna vitu ambavyo Machabe hajui, Steve anajua, na kuna vitu ambavyo Steve hajui, Machabe anajua. So wana ushirikiano fulani ambao unawafanya wawe outstanding. Karibu sana Machabe.
Nashukuru sana.
Aha.
Yes.
Kwa ambaye anakusikia amekuwa kuona tu kwenye mitandao, Machabe, Machabe, Machabe. Wape introduction.
Kwa majina naitwa Machabe, mi ni mzaliwa wa Kisii, naimba nyimbo za injili za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Yeah, nafanya urban gospel.
Ah, urban gospel.
Yes.
Why is it called urban gospel?
Urban gospel ni Tuseme ni nyimbo ya kisasa, ni nyimbo za kisasa ambazo zina focus kwa Mungu ndio, but pia zina focus kwa jamii kwa sababu zinawafunza watu. Sio tu kuimba Mungu Mungu, pia unaambia watu hata wacha mihadarati, fanya kazi, tia bidii upate pesa.
Conscious.
Yani inawa teach society.
Okay.
Yeah.
So umeshirikiana, how has it been so far kushirikiana na Stevo Simple Boy kufanya naye kazi?
Ijakuwa na tatizo lolote. Umejua Steve tumesaidiana sana. Hata ukiona alinijengea nyumba nyumbani kwa sababu I feel ni out of his good heart. Kwa sababu kuna kipindi alikapitia sana, then ikapata I was the only person mwenye ali come through. So hata mimi sikuwa najua ni mimi tu nili come through. Mimi nilimwambia as a good friend, wacha tukufe na hiyo maskini yetu, but at least tukae tu sawa.
How long have you guys been friends?
Yeah. Tumekaa kama 2 years.
Oh, kama marafiki wa kawaida. Hata akiwa na management nyingine mlikuwa marafiki.
Yeah. Yeah.
So ndio baadaye ukasema acha tusaidiane.
Yeah, yes.
Okay.
Yeah.
So tuzungumzie kazi hii mpya.
Yeah.
Mafi Mafi Mushkila.
Ndio.
Nipe utambulisho wa ngoma na idea nzima.
Mafi Mafi Mushkila tulikalia chini nikaambia Steve itakuwa idea deadly kwa sababu watu wengi wameongea sana hiyo phrase. Alafu hiyo phrase aliitumia vizuri. Kwa hiyo so ikabidi nimwambie hebu tukae studio tukajaribu kuandika kama hii nyimbo inaweza enda vizuri.
Aha.
Na kusema kweli tuliandika hii nyimbo kwa less than 1 hour.
Yeah.
Yeah.
Okay, so Stevo Simple Boy.
Naam.
Mafi Mafi Mushkila. Hii phrase ulitoa wapi?
Okay, Mafi Mafi Mushkila kwanza, jambo la kwanza lilitoa hiyo msemo ikaranda.
Wewe ulitoa wapi?
Sio mimi ni mzee wa msemo na nafanya utafiti. So okay, Mafi Mafi Mushkila ni jina Kiarabu.
Inamaanishaje?
Inamaanisha mambo iko sawa bila tatizo.
Ah, yani hakuna shida.
Yeah.
Mafi mafi mushkila.
Yeah.
Ah.
So nikasema neno ikatembea. So nikasema hii ni juu neno imetembea sana. Wache niweke ikuwe ngoma.
Ah. Ndio ukatoa Mafi Mafi Mushkila.
Yeah.
DJ Flash yuko tayari standby kabisa kuweza kudrop ngoma ambayo imekuwa mojawapo ya ngoma ambazo zinachezwa sana kwenye playlist ya Mseto leo. Mmetambulishiwa rasmi na DJ Flash, ndio huyo hapa anakwenda kudondoka nayo. DJ Flash.
This is a brand new.
Yeah, najua kuna tofauti ya hip hop na ngoma zingine.
Okay.
Yeah. Hii tu nimekuwa nimepatia watu mawaidha.
Okay.
Yeah, although pia mimi ni msanii wa hip hop.
Yeah. All right. Yeah.
Yeah.
Tangu uanze.
Yeah.
Alright, so ni kitu gani ambacho vision yako ni gani? Kitu gani ambacho una ndoto ya kitu gani ambacho umekuwa ukishughulikia, ni imekuwa siri yako lakini umekuwa ukipambana kujaribu kufanikisha katika mipango ambayo uko nayo, ni kitu gani?
Mpango ziko mingi. Kwanza ni kusaidia watoto mayatima.
Aha.
Watoto, yani tuseme tu watoto mayatima, alafu pia na vijana ambao wameathirika na mihadarati.
Okay.
Ambao unajua si lazima uongojee uitwe kazi ndio uandikwe.
Ni ukweli.
Pia unajiajiri pia.
Okay.
Yaani vitu mingi ambayo tuko na mpango.
Also uko kwenye pilika za kuweza kushughulikia story ya mihadarati, eh?
Yeah.
Ah. Hivi wewe mwenyewe ushawahi kutumia mihadarati tangu uzaliwe?
Sijawahi.
Hujai kabisa hata ile kuonja, yani ujipate mtu amekuwekea ama ushawahi kunywa hata pombe?
Amla.
Haujui test ya pombe kabisa.
Ila tu marafiki zangu wengi walifariki na mihadarati.
Eh. Ah. Kwa sababu ya kutumia mihadarati kupitiliza wengine.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Eh.
Alafu jambo lingine pia, mimi wanga nahuzunika sana na wanaume wengine. Unapata mwanaume anatongoza demu. Sasa akishamtongoza, akishampachika mimba, anamwacha.
Yeah.
Unapata binti ana mwelekeo,
Yeah.
bwana amtoroka.
Yeah.
Inaniuma sana.
Yeah, hiyo ni mbaya. Kwani imetokea kwa mtu wako karibu labda ama umeishuhudia?
Kuna kisa, kuna, okay, ni story fulani ambao hii itabidi nitaandika ngoma niadithie.
Ah. Ah.
Ya, kuna msichana fulani ni rafiki yangu sana anaitwa Kadogo.
What happened? Eh.
So Kadogo alikuwa amependelewa, alikuwa kuna mwanaume alikuwa amemtongoza, wakakubaliana wataishi pamoja.
Eh.
Kumbe huyu mwanaume haja yake ilikuwa ni Kumtumia.
Mhm.
So akishampachika mimba, huyu mwanaume akamdanganya anaenda Amerikani kutafuta maokoto.
Mm.
Mpaka sasa hivi huyu mwanaume hajairudi.
Ah, haya alimkimbia.
Alimkimbia.
Okay, I hope hiyo ngoma itakuwa utaitoa ili iweze kutoa mafunzo kwa watu wengi.
Naam.
Ah, unafuatilia siasa za Kenya?
Siasa sifuatili sana vile.
Mm. Mm.
Najua mimi si mwanasiasa, mimi ni mwanaharakati.
Ah, haya ambayo yanafanyika Kenya, wewe unafuatilia hizi story ambazo zinaendelea currently?
Okay, kwangu mimi
Ah.
rais na mtu wake karibu wanafaa wakae
Mm. Gachagua.
chini waongoze Kenya.
Mm. Mhm.
Watuambie au viongozi au kama viongozi
Mm.
wameweka mikakati gani ya kupeleka Kenya ikuwe imara.
Mm. Mhm.
Si imara mwa kulumbana ama kufanya kitu fulani, unaona.
Mm. Okay.
Hapo awali tulikuwa majinsi, sisi kama majinsi
Mm. Mm.
tulifanya maandamano.
Mm.
Juu tunataka haki itendeke kwa nchi yetu ya Kenya.
Mm.
Yeah.
Okay, ulishiriki maandamano kweli?
Nilishiriki.
Oh, ulikuwa hapo pia?
Yeah.
Ah,
Lakini upande wa Thika.
lakini uliparticipate kabisa.
Yeah.
Kwa nini ulienda Thika kufanya maandamano?
Thika, unajua mimi ni mwanaharakati tena, mimi ni mwana mzalendo.
Ah, okay.
Yeah.
Unafikiria kwamba in future utakuja kugombania kuingia kwenye siasa?
Hapo sasa inategemea na kama wananchi wameona kazi yangu ni nzuri, basi nitakuwa.
Okay. Neno lako la mwisho kwa msikilizaji anayekusikiza?
Neno langu la mwisho ya kwamba Wakenya tupatie support.
Mhm.
Steve Empire ikuwe imara.
Aha.
Na Empire si ati ni ya Stevo Simple Boy, Empire ni Wakenya.
Okay.
Kama kuna kitu unaweza sema, umekaribisha. Kama kuna kitu pia unaweza changia ama kuleta kwenye Stevo Simple Boy Empire, unakaribishwa.
Aha. Okay.
Naam.
Mitandao yako ya kijamii kwa asiyefahamu?
Kwanza kwenye YouTube, niko na YouTube mbili.
Mm. Mhm.
Moja ni Stevo Simple Boy 8, hiyo itakuwa ni ya muziki.
Okay. Aha.
Alafu ingine ni sinema za Stevo Simple Boy.
Aha.
Hiyo nitafanya content.
Aha.
Alafu kwenye Instagram Stevo Simple Boy 8.
Aha.
Alafu TikTok ni Stevo Simple Official.
Stevo Simple Official. Okay. Asante sana kwa kuja kwenye Mseto. Stevo Simple Boy ameongea, naamini umemsikia. Mpe support yako inavyostahili. Hii ni raundi ya tatu.